Napenda kuwakumbusha kuwa tafiti zote hizi zinafanyika kwa mujibu wa Sheria ya Takwimu sura namba 351 ambayo inaipa mamlaka ya kisheria ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS kufanya tafiti mbalimbali za kitakwimu ili kuzalisha takwimu kwa ajili kutumika kwa kutunga na kuhusisha sera, kupanga mipango na programu za maendeleo na kufuatilia kutathmini utekelezaji wake nchi nzima. Chini ya sheria hii, taarifa zote zinakusanywa ni siri na zitatumika kwa madhumuni ya kitakwimu peke yake. Wadadisi wote wanaoshiriki katika tafiti hizi, kama ilivyo tafiti nyingine za kitakwimu zinazosimamiwa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu nchini, wamekula kiapo cha kutunza siri za taarifa watakazokusanya. Aidha, chini ya sheria ya takwimu, wajibu wa mwananchi ni kutoa ushirikiano kwa wadadisi na tafiti hizi kwa kutoa majibu sahihi ya maswali yatakayoulizwa. Nafahamu hii si mara ya kwanza wananchi wa mkoa wetu wa SINGIDA kushiriki tafiti za kitakwimu, na mara zote wananchi wamekuwa na mwitikio wa wito wa serikali na kuwataka kuwapa ushirikiano wa wadadisi wa tafiti zetu. Hivyo, napenda kuendelea kutoa wito wangu kwa kaya zote zilizochaguliwa kushiriki tafiti hizi na watu taasisi zote zinazoshiriki kutafuta shughuli za kiuchumi na kijamii kutoa ushirikiano unaotakiwa ili tafiti hizi ziweze kufanya na kupata matokeo yaliyo bora zaidi.
Kwa mwaka wa kilimo 22 kuelekea mwaka wa 23. Na kuna utafiti mwingine wa shughuli za kiuchumi pamoja na utafiti wa kutathmini hali ya upatikanaji wa huduma za afya na maji katika jamii. Utafiti huu umeanza katika mkoa wa SINGIDA mwezi huu, mwezi wa 11, na unategemea kuchukua miezi miwili na nusu kwa utafiti wa kilimo, na utafiti huu wa upatikanaji wa huduma za kijamii, utafiti huu wa shughuli za kiuchumi utachukua miezi miwili na umeshaanza. Makarani na wadadisi wanaendelea na kazi katika maeneo yote ya mkoa, wametawanyika katika halmashauri zote za mkoa wa SINGIDA. Utafiti huu una faida kubwa katika nchi kwa sababu bila takwimu sahihi hautaweza kupanga mipango yoyote ya maendeleo kwa nchi, hususan kwenye kilimo ambako asilimia kilimo imeajiri zaidi ya asilimia 65 za Watanzania. Kwa hiyo kunahitajika kuwe na takwimu sahihi na za ukweli ili kuweza kubaini changamoto zozote zile ambazo zinaikwamisha au zilizopo kwenye sekta ya kilimo. Kwa hiyo utafiti huu utaisaidia sana serikali kwenye kupanga mipango ya maendeleo. Lakini pia kwenye hili la kuorodhesha huduma zote za kiuchumi katika mkoa zitasaidia kutengeneza sampuli ambayo itatumika kwenye tafiti zingine zitakazofanyika